Wana Katavi tupo! Aha!
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa.
Katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mwaka mkoa wa Katavi unafanya maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi. Mwaka huu maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi yataanza tarehe 25 mpaka 31 Oktoba 2024 katika uwanja wa Azimio uliopo Mpanda mjini. Lengo kuu la maonyesho haya bora na ya aina yake ni kutangaza fursa za uchumi mkoani Katavi na nje ya mkoa. Fursa hizo ni pamoja na uwekezaji katika kilimo, utalii, biashara, ufugaji, viwanda, uvuvi, madini, misitu.
Ikiwa zimebakia siku chache katika kuelekea kwenye maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, Phinu Media tumepata fursa ya kutembelea katika soko hili kuu la mkoa wa Katavi kwa ajili ya kusikiliza maoni ya wafanyabiashara katika soko hili tunapoendea kwenye maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi. Kaka, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Mtazamaji angependa kufahamu majina yako.
Mimi naitwa Kasiki, jina maarufu,
Wewe ni mfanyabiashara wa nini?
mfanyabiashara wa kuku.
Katika kuelekea maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, wewe kama mfanyabiashara wa kuku umejiandaaje kuipokea fursa hiyo?
Hii fursa nimefurahi sana kwa sababu mimi ni mfugaji na ni mfanyabiashara wa kuuza. Kwa hiyo nimefurahi, nafikiri wageni watakao kuja watafurahia kuangalia kuku na wafuga mimi. Watafurahi kuangalia Katavi kwamba kuna wafugaji wazuri kama sisi, kama unavyoangalia hivi. Unaona, tunauza na kufuga. Kwa hiyo nawakaribisha sana wageni waje kwa wingi kuangalia na waje kujifundisha kwamba Katavi kuna wafugaji na wauzaji wazuri.
Ni kitu gani hasa unatamani kukipata mbali na kwamba utaenda kuuza na kujiongezea uchumi wako binafsi, lakini pia na pato la mkoa? Nini hasa unatamani kukipata siku hiyo?
Mimi kwanza natamani kukipata, napata mimi natamani kupata fursa kutoka kwa wengine, nijifunze mengine kutoka kwao.
Unawaambiaje wafugaji wengine?
Na waambie wafugaji na wenyewe waje kwenye wiki ya Wanakatavi.
Na hapa tunakutana na baadhi ya vijana ambao tunawakuta wanashughulika na maandalizi haya ya kuandaa kuku. Umejiandaaje katika kuelekea kwenye maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi?
Sisi tumejiandaa vizuri kama unavyoona hapo, tupo na maandalizi ya kutengeneza kuku hao, na pia tunafanya huduma ya kutengeneza kuku, unyonyoaji na uuzaji.
Nini hasa unatarajia kukipata ndani ya wiki hiyo?
Tutapata vingi sana. Kuna mafunzo tutaenda kupata pale, kuna maonyesho, kuna fursa kwa vijana kama hivyo unavyoona vijana wanajipatia ajira kupitia soko la kuku hilo.
Una wito gani kwa Wanakatavi wote?
Nawakaribisha tu katika maonyesho, ni mazuri, waje wajionee wenyewe. Maonyesho ni mazuri na pia kuna fursa mbalimbali zitakuwepo siku hiyo.
Tutashirikiana na wenzangu, lazima tufike uwanjani kwa ajili ya maonyesho ya wiki ya Mwanakatavi, tukipeleka bidhaa zetu za samaki na dagaa.
Licha ya kwamba utapeleka bidhaa zako za samaki na dagaa, nini hasa unatarajia kukipata kwa ajili ya manufaa yako?
Yaani ninachotarajia kukipata ni kipato ili niendeleze, nipate kipato changu ili niendeleze maisha yangu, ili nikue angalau nitoke hata kwenye biashara ya samaki nipande juu.
Una wito gani kwa wafanyabiashara wenzako?
Ninaitwa tushirikiane ili tukasherehekee wiki ya Mwanakatavi, maanake kuna fursa nyingi, nimeona kuna kilimo, kuna ufugaji, tukapate mambo mazuri huko.
Ibana, mimi kama mfanyabiashara wa soko kuu Mpanda Katavi, kwanza baada ya kusikia maazimisho na mabango yaliyobandikwa hapo nilijisikia furaha sana, kwa sababu kule katika soko hilo au katika maadhimisho haya tunaenda kuonyesha bidhaa mbalimbali, kwa mfano chumvi na vitu vingine ambao wateja wataenda kupata wateja tofauti tofauti, wateja kutoka maeneo mbalimbali watakuwa maeneo yale, kwa tutafanya biashara yetu vizuri na biashara zitaenda mjini kama unavyofahamu, kwa sababu wateja watakuwa ni watu tofauti tofauti. Wengine tutapata wateja ambao watapata namba zetu za simu, tutapata mawasiliano, tutapata wateja tofauti tofauti.
Licha ya kwamba utajiongezea wateja lakini pia kuongeza kipato, nini hasa unatarajia kukipata zaidi?
Cha kwanza nitarajia kupata mafundisho mbalimbali ya biashara, ya namna ya kufanya biashara, kwa sababu utakutana na wataalamu tofauti tofauti ambao wataalamu watakuwa wametoka maeneo tofauti tofauti ambao watafundisha biashara, ambao watakuta biashara tofauti tofauti. Kwa hiyo nitakutana na watu wengine kule ambao watanifundisha namna gani ya kufanya biashara kwa ukubwa zaidi, kwa sababu nafanya biashara katika hali ya mazoea, bado sijafanya biashara katika hali ya ubunifu. Kwa hiyo nikifika katika maadhimisho yale pale nitakutana na watu tofauti tofauti, watanifundisha biashara yangu na biashara nitafanya kwa ubunifu zaidi, nitapata wateja tofauti na nitakuwa na mimi siku moja kama unavyoona kina Mo, kina Bakhresa, hivi vitu kama hivyo.
Una wito gani kwa wafanyabiashara wenzako ili wasiweze kukosa fursa kama hii?
Cha kwanza au kikubwa zaidi, nazidi kuwakaribisha sana wafanyabiashara wenzangu ambao wanawiwa kutamani kwa biashara kubwa kama vile walivyo matajiri wenzetu hapa Tanzania hapa, na karibisha sana wafike eneo la tukio wajifunze biashara tofauti tofauti na fursa nyingi nyingi ambazo zitakuwa zinapelekwa zinatolewa siku hiyo. Kwa hiyo nawakaribisha sana, naambia wasipange kukosa vitu vingine vyote wakosa, lakini sio kukosa siku hiyo ya tukio.
Wana Katavi, tupo! Aha!
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa.
Katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mwaka mkoa wa Katavi unafanya maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi. Mwaka huu maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi yataanza tarehe 25 mpaka 31 Oktoba 2024 katika uwanja wa Azimio uliopo Mpanda mjini. Lengo kuu la maonyesho haya bora na ya aina yake ni kutangaza fursa za uchumi mkoani Katavi na nje ya mkoa. Fursa hizo ni pamoja na uwekezaji katika kilimo, utalii, biashara, ufugaji, viwanda, uvuvi, madini, misitu pamoja na elimu ya lishe na upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja.